Bana, kama nilivyokuambia bado tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali. Hapa tuko na katibu mwenezi. Kwa maana kwa kifupi huyu ndiye msemaji wa kila kitu kinachopatikana eneo hili hapa. Wanangu, habari yako?
Habari poa mzee.
Safi, mambo yanakwendaje?
Mambo poa kabisa.
Bana, kwa taarifa kipindi tunafika tu tumepata taarifa kwamba wewe ni mmoja wa wafuatiliaji wakubwa sana wa Bona. Hii iko vipi kwa?
Kwanza Bona mko vizuri sana. Mimi nimekuwa mfuatiliaji mkubwa sana na nimekuwa nikiingia kwenye social media mara kwa mara na nikiwatafuta nikiwa follow nyinyi kwa sababu kwanza mnaturushia habari za wananchi vizuri. Mpo vizuri kwa kweli, kwa sababu timu ya Yanga ni timu ya wananchi, na kwa hilo tuseme ile social corporate responsibility kwenye jamii mmetusaidia sana sana, haswa katika kipindi hiki ambacho Yanga tupo kwenye kipindi cha mabadiliko ya kimfumo ndani ya klabu. Mmekuwa mkitoa taarifa zetu mbalimbali, na sisi kama wasemaji wa haya matawi kwa kweli tuko very proud na Bona. Tuwapongeze sana, wananchi wanapata taarifa kokote walipo nchi nzima. Mmefanya kazi nzuri. Naomba msiishie tu hapa, muishie mpaka kuchokonoa habari za ndani, maanake mwaka huu mwezi wa 5 kuna babu kubwa mzee. Tunakwenda kwenye mabadiliko ya klabu yetu. Sevilla wapo hapa. Labda niibe tu siri, nikuibie siri kwamba hata mfumo wa uendeshaji unakwenda kubadilika, lakini zile kadi za wanachama, saizi mwanachama aliyejiunga na klabu yetu mwaka 78 na anayejiunga leo 2021 tuko kitu kimoja. Na kwa habari tu nilizonazo kwamba hizi kadi zikija zina mashabiki na kuna kadi za wanachama, na wote tunashirikishwa pamoja katika kuunda timu ya wananchi iliyo bora kuliko kitu chochote. Tunakwenda kufanya mabadiliko sio ya kukurupuka. Wale wenzetu walifanya mabadiliko ya kukurupuka ili kuchota hela za muhindi yule.
Subiri kwanza. Kwa wale walisogea sogea kwa muhindo akachota.
Wamechota, lakini pale utaratibu hakuna. Na muhindi ni bahili mzee. Pale anafanya mambo yake, akimaliza wata step down. Walikuwa wanakulaga dagaa, wanalala chini. Sisi hatukutangaza. Siku na kipindi kidogo tu tumetetereka kidogo tu wenzetu, wazee wa bakuli, lakini sisi tunajua msingi wa mpira kwa nchi hii, kama hujaigusa Yanga umechemsha mzee.
Bana, mimi niseme tumezipokea salamu kutoka kwa kama mwakilishi wa Bona kutoka eneo hili la Mbeya. Tumezipokea salamu na tunasema tunawashukuru sana na tawi hili la Nzovwe kwa kutupokea vizuri na kutupa ushirikiano wa 100%. Sasa mimi narudi kwenye mchezo. Kwanza tukianzia kwenye tawi lenu. Limeonekana ni tawi kubwa sana na mmeonekana nyinyi ndio mkiwapokea wachezaji, mkipokea timu, mkipokea viongozi kwenye eneo hili la Mbeya. Unadhani kwa nini viongozi wanawaamini nyinyi mpaka wanawapa dhamana ya wao kuwapokea?
Ya kwanza tawi letu ndugu mtangazaji ni tawi kubwa, lakini ni tawi jipya. Kwa nini tunasema ni tawi kubwa na ni jipya? Wadau wote wanaoondoka eneo hili ndio wanaoitengeneza brandi ya Yanga kwenye jiji la Mbeya. Nikisema brandi ya Yanga, tunashiriki kucheza mchezo ndani na nje ya uwanja hata kabla hili tawi halijakuwepo. Ndio. Kwa hiyo wadau, yes.
Subiri kwanza. Jizi nihifadhie hili swali, nisiponanili utalikumbuka nje ya uwanja. Tunarudi hapo tuendelee.
Yeah. Kwa hiyo ili tawi limechelewa kuja, lakini wadau wa hapa waliwahi kabla hata ili tawi. Kwa hiyo tumekuja tumefanya mambo makubwa, tumetengeneza brandi ya Yanga kwenye mkoa mzima wa Mbeya na jiji zima la Mbeya. Ndio maana unaona sasa, kwa msingi wa swali lako, tumepewa dhamana ya kupokea klabu yetu kwa niaba ya jiji zima la Mbeya. Tulikuwa na viongozi wa kitaifa hapa siku ya juzi, tulikuwa na viongozi wa mkoa na wawakilishi wa matawi mengine mbalimbali kutoka jiji la Mbeya. Safari ya ukombozi wa kuchukua pointi 3 siku ya leo ilianzia hapa tulikokaa tawi la Nzovwe hii. Kwa hiyo tuliondoka hapa, msafara ulikuwa mzuri, tukaenda kupokea. Nikwambie tu ukweli, mishemishe zote ulizoziona siku ya juzi, basi maandalizi yote yalifanywa na tawi hili, kuanzia gari la matangazo, magari ya wachezaji, magari ya viongozi, msafara ule kwa ujumla uliratibiwa na hili tawi. Kwa hiyo unapozungumzia tawi ni kubwa, si kubwa kwa sababu limepakwa marumaru, limepakwa rangi nzuri, ni kubwa kwa sababu lina watu wenye weledi, kuna mainjinia humu, kuna watu wa itifaki humu, kuna watu wa logistics humu. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni tawi kubwa na ni tawi ambalo litakuwa ni msaada mkubwa kwa jiji la Mbeya. Nikwambie tu ukweli, leo mzee ziko goli 3 hapa. Hapo ulikokalia hapa mzee, ndiko mafanikio ya goli 3. Kama alivyosema mwenyekiti wangu. Yes, kama alivyosema mwenyekiti wangu. Tunaipenda Mbeya City kwa sababu ni timu ya nyumbani, lakini Mbeya City haiwezi kuwa bora kwa Yanga leo katika kusaka pointi 3. Iwe mvua, iwe jua. Atakufa mtu, Lakini Yanga apate ushindi wa goli 3.
Unajua Mbeya City wako kwenye hali mbaya ujue. Na wakishuka timu ya mkoa inakuwa imeshuka.
Ndio. Kuna shida, watajijua wenyewe. Watajijua wenyewe kwa Yanga yetu. Ile ya Kazelona uliambiwa na mwenyekiti wangu hapa. Kazelona style mzee, afe mtu afe nani. Yanga ni brandi kubwa, iende mbele. Hatuna shida na Mbeya City mbele ya Yanga. Labda hiyo ni kutaarifu. Hatuna shida na Mbeya City mbele ya Yanga.
Kwa hiyo mbele ya Yanga Mbeya City watawasamehe.
Watusamehe kwanza, tuna Yefu, watoto wetu wengine wako hapa.
Bana, kwanza wana EF watoto wao wengine wako hapa. Mimi nilichotaka kujua mna dhamana hiyo ya kupokea vitu timu, mna dhamana hiyo. Kuna watu wakikaa wakiwa wanajiuliza kuhusu haya matawi, wanasema oh, haya matawi makubwa yanapata hela kutoka kwenye uongozi, ndio maana wanaweza kufanya hivi vyote. Hebu tuweke wazi kwenye hili likoje, alafu tuhamie kwenye mchezo wenyewe husika wa leo.
Ya, kwanza nataka nikwambie hizi timu zetu hizi kazi kubwa wanayofanya kwetu ni kutupa burudani. Ile burudani ina thamani kubwa zaidi ya hata bilioni 1. Vijana wetu 11 wale wanaotangulia kucheza ndani ya uwanja, wale ni scout wetu, wanafanya kazi kubwa ya kutupa sisi starehe. Sasa sisi turudishe nini? Kwanza nikutoe hofu. Hatuna pesa yoyote inayotoka makao makuu kuja kuendesha matawi. Badala yake ni kinyume chake. Kuna pesa zinazochangishwa kwenye matawi yetu kuiwezesha klabu na wala ziendi makao makuu. Naomba niliweke sawa hilo. Sisi Yanga yetu, uongozi wa Dr. Mshindo Msolla walipokuwa wakiingia madarakani walituahidi mambo makubwa mawili. Moja ni umoja na mshikamano wa klabu ili tupate mafanikio. Lakini mbili ni kuisogeza klabu yetu karibu na wanachama. Wanachama waanze kuona la au ladha ya kuitumikia klabu. Moja ya nguzo moja kubwa tunayofanya sisi kwenye matawi humu ni kuiwezesha. Kwa mfano timu yetu imetoka Dar es Salaam, makao makuu hawahusiki na gharama za uendeshaji wa klabu Mbeya.
Kwa hiyo timu inalalaje?
Inalaleje, inakuleje, inafanyaje mazoezi na ila mazoezi labda nikutoe hofu. Ili tawi ndio limehangaika na kupata uwanja wa mazoezi jeshi la JKT hapa. Tumeandaa sisi utaratibu, tumetengeneza uwanja na kuuandaa pamoja na mambo mengine yote. Timu yetu imepata sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi na masuala mengine ya accommodation. Kwa hiyo tunaposema timu kuwa karibu na wananchi, ni sisi sasa kuona tunaimiliki klabu yetu, tunatoa pesa zetu mifukoni. Hamasa ile tulionayo saizi Yanga ikifanya vizuri. Kwanza ukumbuke ndugu mtazamaji, sisi ndio tunaongoza ligi. Sisi ndio tunaongoza ligi.
Pointi 44.
Unbeaten club mpaka tunaingia raundi ya pili. Ni Yanga Dar es Salaam, Yanga African. Hakuna timu nyingine. Wengine wanasema soka sijui soka biriani. Soka biriani umepigwa mechi 2, umesare mechi 5. Unasoka biriani gani hapo? Nenda kaangalia Kazelona style mbele ya watoto wa Jangwani. Sisi mpaka dakika hii unbeaten club kwenye nafikiri Afrika nzima. Afrika nzima mpaka
Bana, Afrika nzima, Dar es Salaam Young Africans ndio unbeaten. Bana, tunarudi kwenye mchezo. Mimi na maswali yangu machache tu ambayo nitakuuliza kwenye mchezo. Swali la kwanza. Mnasema mechi mnazicheza ndani na nje ya uwanja. Nyinyi mnahakikisha mechi inachezwa nje ya uwanja. Mechi ya Mbeya City mmeshaicheza nje ya uwanja?
Tunaposema kucheza nje ya uwanja sio ushirikina. Tunaposema nje ya uwanja ni mazingira. Moja ni hamasa, haswa kama hizi idara zetu unazoziona. Hamasa tunayokuwa nayo, angalia maandalizi tunayofanya hapa. Hili ni tawi moja, lakini jiji zima hamasa tulionayo ni hii unayoiona kama unayoiona hapa. Tunakwenda uwanjani na utatuona. Staili ya kushangilia, namna maandalizi ambayo tumeweka nje katika, unajua mchezaji wa 12 ni mshabiki. Kwa hiyo hili katika mazingira ya mchezaji wa 12, hii tunahimizana umoja na mshikamano kuhakikisha timu yetu inashinda japo iko ugenini. Unajua Yanga na Simba, nikwambie tu ukubwa wake leo. Japo wale mikia mimi sipendi kuwataja taja wale mikia FC wale, lakini acha niwataje kwa sababu ni watoto wa mama wa kambo. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Hujui mzee. Mtoto wa mama wa kambo ni Mikia FC. Nani? Sisi tulizaliwa kwanza na baba zetu wengine waliochepuka kidogo ndio wakatengeneza ile Sunderland mzee. Kwa hiyo unaposema tunacheza mpira nje ya uwanja, na maanisha kwamba mazingira ya ushindi. Kwa mfano hapa nikwambie, tunajua na taarifa tunazo. Simba wako hapa wiki mbili hata kabla timu yetu haijaja. Wanafanya nini?
Bana, mtazamaji wa BonaTV, hii ni exclusive unaipata. Rudia tena, Simba
Simba wako hapa jiji la Mbeya wiki mbili kabla ya mchezo.
wanafanya nini?
Ndio wanayofanya hayo. Tunajua ndani ya uwanja hawawezi, kwa sababu ndani ya uwanja wanacheza Yanga na Mbeya City. Lakini nje ya uwanja wanafanya hujuma hujuma zile za hapa na pale hivi, wanajifanya kachumbari kachumbari. Sasa si kachumbari hizo huwa hazishughulikiwi na ile Kazelona style, zashughulikiwa na watoto wa mjini kama sisi.
Bana, muda sio rafiki wa mwanadamu. Mimi nataka uambie neno lolote mashabiki wa Mbeya City na Mbeya City kwa ujumla.
Mbeya City leo mtusamee jamani. Sisi kwanza kwa mechi ya leo hatuna hata shida na nyinyi Mbeya City. Tunayo EF, mkishuka nyie mtajijua wenyewe. Mbele ya Yanga hatuna mbadala, klabu mbadala. Yaani mbele ya Yanga hatuna klabu mbadala. Klabu yetu ndio klabu pendwa Tanzania, klabu kongwe, klabu iliyoleta historia. Ukienda pale Ikulu mzee, kuna mafaili ya Yanga pale. Si unakumbuka rais wa Zanzibar katika kucheza cheza bao pale? Timu yake hii. Hii timu haijaanzia bara, imeanzia Zanzibar.
Bana, timu haijaanzia bara, imeanzia Zanzibar. Hayo ni maneno ya shabiki na katibu mwenezi kutoka tawi hili za Nzovwe.